Mas'ala 103. Wayustahabu liman 'inda al-qabri an yahfura thalatha hasawat biyadayhi jami'an ba'da al-faragh min sadd al-lahdi lihadith Abi Hurairah. Wayustahabu, na inapendekezwa, liman 'inda al-qabri, kwa aliyepo kaburini, kwamba mtu amemswalia mayit na amemsindikiza mpaka kaburini, yule ambaye yupo kaburini pale, kupendekezwa kwake yeye istihbaban an yahthuwa min at-turabi thalatha hasayatin biyadayhi jami'an ba'da al-faragh min sadd al-lahdi, achote mchanga mafumba matatu, thalatha hasawat, mafumba matatu. Ya kwanza atupe kwenye kaburi baada ya kumalizika min saddi lahdi, kuziba ule mwanandani, kabla ya kuanza kumwaga mchanga. Tumeshamweka maiti, tumemwekea sunna yake ile ya kumpangia vitofali vya udongo ambavyo havijachomwa bali vimetengenezwa tu kwa kawaida, tumempangia juu yake, kukawa kuna mwanya baina ya tofali na tofali, tukatengeneza udongo, tukatia maji kwenye udongo, tukachukua ule udongo kama vile wanapofanya mafundi wanapoweka tofali na tofali, wanaweka udongo wao ule kuzuia pasipatikane mwanya. Tukafanya hivyo kupitia udongo, ili tunapomwagia mchanga ule mchanga usimuingie yule maiti akiwa katika mwanandani wake. Tumeshamaliza hayo. Sunna aliyekuwepo kwenye kaburi achote mafumba matatu awarushie kwenye kaburi baada ya kumaliza kumweka yule maiti katika mwanandani wake. Mara kwanza, arushi la pili kwa mikono yake miwili, sio kuchukua kwa mkono mmoja ukatupia hivi, kwa mikono miwili, moja, nne, thalatha. Lihadithi Abi Hurairata, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira, anna Rasulullah, kwamba hakika mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, salla ala janaza, alimsalia mayit, thumma ata almayita, kisha akamwendea yule maiti aliyemsalia kaburini mwake, faata alayhi, akamwagia mchanga, min qibali ra'sihi, upande wa kichwa chake, akiwa tayari yuko ndani ya mwanandani. Thalathan, akafanya hivyo mara tatu. Sunna hii. Kwa hiyo pia kuna upande, sio kwamba wajimwagia tu kwenye kaburi, upande wa kichwa cha maiti kule mwaga mara tatu, kama ilivyokuja hii hadithi. Akhrajahu Ibn Majah, ameitaja hii al-Imam Ibn Majah rahmatullahi alayhi, biisnadin qala an-Nawawi, kwa isnadi ambayo amesema al-Imam an-Nawawi jayyid, lakin qala al-Hafidh dhahiruhu as-sihha, amesema al-Hafidh dhahiri yake ni kwamba ni sahihi. Thumma dhakara annahu ma'lulun, al-Hafidh kwamba isnadi hiyo ina illa, ma'lulun, imetiwa illa bi'an'anati ba'd ruwatihi, kwa an'ana ya mmoja katika wapokezi wake. Alipotaja akataja kwa an, na huenda akawa ni mudallis, kama bayantuhu fi at-ta'liqat al-jiyad, kama nilivyolibainisha hilo kwenye kitabu at-ta'liqat al-jiyad. Lakini al-hadith qawiyun, lakini hadithi hii ina nguvu, bima lahu min ash-shawahid, kwa sababu ya shawahidi zilizokuwepo juu ya hadithi hiyo, wa shawahid wal mutabaat. وقد ذكرها الحافظ في التلخيص الحبير، نعم تتاجه هذا الشواهد ابن حجر العسقلاني kwenye kitabu chake التلخيص، فليراجعها من شاء, arejee shawahidi hizo atakaye. Thumma tabayyana li, kisha ikanibainikia, Anna al-i'lal al-mushara ilayhi ghairu qadih, kwamba ile illa iliyoashiriwa hapo nyuma ni kweli ni illa, lakini ghairu qadih, haitii dosari kusihi kwa hadithi na kuthibiti kwake. Kweli ni illa, lakini sio illa qadiha. Na kwenye taarifu ya hadithi sahih mnasemaje nyinyi watu wa mustalahu alhadith? Taarifu ya hadithi sahihi mnasemaje? Ma huwa alhadithu sahih? Nani anasema? Ma rawahu adlun tamu ad-dabt بسند متصل وسلم من الشذوذ والعلة القادحة. فخرج بقولنا العلة القادحة ماذا؟ العلة غير قادحة. أحسنت. Anasema thumma tabayyana li, kisha ikanibainikia. Nani imembainikia? Al-Imam Al-Albani rahimahullah, anna al-i'lala, ya kwamba ile illa al-mushara ilayhi, iliyoashiriwa kwa nani? Al-Hafidh ذكر أنه معلول بعنعنة. Anasema tabayyana li anna al-i'lal al-mushara ilayhi ghairu qadih, kwamba ile illa iliyoashiriwa wala si illa yenye kutia dosari, si illa inayopelekea kutokusihi kwa hadithi, na sio kila illa inakuwa ni qadiha. Kama haqqaqtuhu fi al-irwa, kama nilivyolihakiki hilo katika al-irwa, Irwa al-Ghalil nambari 751, rejea huko utayaona haya. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa amma istihbabu ba'd al-mutaakhirina min al-fuqaha, ama lile pendekezo la baadhi ya wanawazuoni waliokuja nyuma, almutaakhirin wasiokuwa salaf, min alfuqaha, katika mafuqaha, an yaqula fi alhasiyati alula, kwamba aseme mtu katika lile funda lake la mwanzo la mchanga au lile fumba lake la mwanzo ambalo analitupa kwenye kaburi, kwamba aseme kwenye lile la mwanzo, fil hasiyati alula, anapolirusha lile fumba la mwanzo la mchanga aseme minha khalaqnakum. Kisha wa fi thania, akichota la pili akilirusha aseme wa fiha nu'idukum. Wa fi thalitha, na katika fumba la tatu la mchanga aseme wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wamelipendekeza hili baadhi alfuqaha, Sheikh anawapa nasibu yao. Anasema wa amma istihbabu baadhi almutaakhirin min alfuqaha, ama lile pendekezo walilolitoa baadhi ya fuqaha wa nyuma, an yaqula fi alhasiyati alula, kwamba aseme yule mrushaji wa ule mchanga lile fumba lake la mwanzo aseme kipande cha aya kilichopo katika sura Taha, minha khalaqnakum, kutokamana na huu mchanga tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na katika mdongo huu na mchanga huu tunakurudisheni kama tulivyokurudisha maiti wewe, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka humo tutakutoeni na kufufueni kwa mara tena nyingine. Fala asla lah, hili halina asli fi shay'in min alahadith allati asharna ilayha fi al-a'la, halina asli katika hadithi yoyote miongoni mwa hadithi tulizoziashiria huko juu. Kwa hiyo ni jambo la kibid'a, jambo la kizushi, halina dalili. Wewe mwaga tu basi, nyamaza kimya, mwaga, kwa kuwa ndivyo alivyoonekana Mtume alayhi salatu wassalam. Usimkiuke wala usimzidi hata hatua alayhi salatu wassalam. Jambo hilo limekatazwa na sharia, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli. Mtume akafanya hivi, fanya vile vile, usijitie mjuaji mbele yake alayhi salatu wassalam, utaangamia. Kisha akampa nasibu alimamu Nawawi, anasema wa amma qawlu Nawawi, amma qawli alimamu Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah, Katika Al-Majmu', waqad yustadallu lahu, na huenda hilo likajengewa hoja. Lipi hilo? Hilo walilolisema baadhi alfuqaha kwamba ukimwaga fumba la kwanza sema minha khalaqnakum, la pili sema wa fiha nu'idukum, la tatu sema minha nukhrijukum taratan ukhra. Anasema al-Imam an-Nawawi, waqad yustadallu lahu, na huenda hilo likajengewa hoja, likajengewa dalili, ay yuhtaju lahu, likajengewa hujja. Bihadithi Abi Umama, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu. Qala, amesema Abu Umama, lamma wudi'at Ummu Kulthuma bintu Rasulillah, alipowekwa bintu Ummu Kulthum, alipowekwa Ummu Kulthum, mke wa nani Ummu Kulthum? Alikuwa ni mke wa nani Ummu Kulthum? Wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, Dhin Nurain, aliyepata nuru mbili, Ruqayya na Ummu Kulthum. Bahati kubwa hii kwa Uthman kwamba kawaoa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma wudi'at Ummu Kulthum, alipowekwa Ummu Kulthum bintu Rasulillah. Wengi katika watu wanakosea majina ya watu, ukuta binti ya nani anaitwa Kuruthumu, Kuruthumu bintu Rasulillah, ambaye ni binti wa Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, fil qabri, alipowekwa kaburini Ummu Kulthum, qala Rasulullah, alisema Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Rawahu al-Imam Ahmad min riwayati Ubaydillah ibn Zahr an Ali ibn Zaid an Ali ibn Zaid ibn Jud'an an al-Qasim, kutoka kwa Al-Qasim. Wa thalathatuhum du'afa, na watatu wote hao ni madhaifu. Ubaidullah ibn Zahr ni dhaif, Ali bin Zaid bin Jud'an dhaif, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Na hawa watatu hawa, haya majina nayakumbuka mimi, ndio waliopokea ile hadithi ya yule sahaba aliyekufurishwa kwa dhulma, Thalaba ibn Hatib al-Ansari. Sanadi yake iko huyo Ali bin Zaid bin Judaan na huyo Al-Qasim. Kisa ambacho wengi katika watu wanajisikia raha kule kukizungumza mbele ya hadhira, sababu kitamu, lakini hakuna utamu katika kumkufurisha sahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Bila shaka mmekisikia nyinyi kwa wahadhiri wengi, yule Hatib Laili wa Zanzibar na huyo Hatib Laili wa hapo hapo mitaa ya wapi hapo karibia na wapi hapo katikati hapo nyuma hapo nje ya Mandela Road hii, na Hatib mwingine nani? Ha? Mahatib Laili wako wengi, wanamdhulumu Hatib nani, Thalaba bin Hatib al-Ansari. Ha? Maibadhi pia wanacho. Maibadhi nao wanamdhulumu Thalaba bin Hatib. Nasikia baadhi ya maibadhi wakimzungumzia Thalaba bin Hatib. Kisa chake kimeshuhurika kwamba ameteremshiwa aya na Allah. Inasemaje ile aya ya kumtia kwenye kufru nifaq? Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Katika sura gani? At-Tauba. Fa'aqabahum nifaqan, Allah akawatia muhuri wa unafiki katika mioyo yao, akakita muhuri, huyu mnafiki moja kwa moja, atapetape afanye kadha, huyu ni mnafiki. Ila yaumi yalqawnahu, Atabaki kuwa mnafiki mpaka siku ambayo atakwenda kukutana na Allah kwa yale waliosema, alafu wakakhalifu zile ahadi walizotoa, wakaenda nazo kinyume na ule uongo waliokuwa wameuzua. Amekuja Hatib, amekuja Thalaba, ya Rasulullah ud'u Allah an yarzuqani mala. Wanasema hivyo hao wenye kisa chako, Mtume wa Allah niombee kwa Allah aliruzuku mali. Mtume anamkatalia, hapana Thalaba, hapana. Ya Thalaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiquhu. Thalaba, hii ndogo hii uliyokuwa nayo ambayo kwayo una uwezo wa kumshukuru Allah, bora wewe Thalaba kuliko nyingi ambayo utashindwa kumshukuru Allah. Akaendelea kung'ang'ana, ya Rasulullah ud'u Allah an yarzuqani mala. Anamwambia tena Thalaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiqu au la taqdiru alayhi. Mwisho akamwombea mifugo, ngamia wanakithiri mpaka mji wa Madina ukawa ni mdogo, wakatoka nje ya Madina huko mifugo mingi. Allah akateremsha aya kwamba chukua zaka Muhammadi kutoka katika mali zao. Tumeipatia nafasi hii kisa, tutakibomoa hapa hapa kuondoa dhima, ila nyinyi muwe mabalozi. Kwa ada huyu kumuona Ali bin Zaid bin Judaan al-Qasim, Rasuli akamtumia mtu, akawatuma watu ambao wanaitwa Juba, wale wanaochukua zaka. Wakafika kwa Thalaba, wakamsomea barua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hebu nendeni kwanza nifikirie, nendeni kwanza hata andhura fi al-amr, nilifikirie hili jambo kwanza, toe au nisitoe. Wakaenda sehemu nyingine wakakusanya, kisha wakarudi tena. Thalaba akaona kwamba bado kwanza muda wake haujafika. Wakarudi wale wakamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kwamba wamejibiwa na Thalaba. Akasema nilimwambia Thalaba hakunisikia. Mara ikashuka haya, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم. أقسم يا ويح ثعلبة. ومنهم من عاهد الله، wako katika wao ambao wamemwahidi Allah wakisema kama Allah atatupa katika fadhila zake lanasaddaqanna, wallah tutatoa sadaka sisi, wala nakunanna min as-salihin, na wallah tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadli, Allah alipowapa katika fadhila zake, bakhilu bih, wakazifanyia ubakhili, watawallaw wa hum mu'ridun, wakatoa mgongo hawajali. Faaqabahum nifaqan, Allah akawapiga mihuri ya unafiki katika mioyo yao mpaka mwisho wa aya. Akaja Thalaba na wanyama wake, aliposikia ndugu zake walimjia wakamwambia imeshuka juu yako Qur'an. Akaja na wanyama wake kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, zaka zangu hizi. Akamwambia hapana, nilikwambia wewe hukusikia. Akakataa bwana Mtume kupokea zaka za Thalaba. Thalaba akarudi zake. Sasa akafariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalaba akaja na mali zake za zaka wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, zaka zangu Abu Bakar as-Siddiq. Akamwambia alizikataa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuzipokea, sina ujasiri huu. Akarudi na zaka zake mpaka akafariki Abu Bakar. Akaja Thalaba wakati wa Umar ibn Khattab. Umar akamwambia wamekataa wawili bora kuliko mimi, siwezi kupokea mimi.
Kisha akafariki Thalaba wakati wa Uthman ibn Affan. Hadithi inasema hivi. Kwa hiyo imehukumu ile hadithi kwamba Thalaba amekufa mnafiki, sababu aya inasema fa'aqabahum nifaqan. Na ukafiri una aina ngapi? Nyinyi mliosoma tauhid, una aina ngapi za kufuru? Kuna wewe usoma markazi gani? Ibn Kathir. Kuna aina ngapi za kufuru? الأول كفر الإعراض، نعم، وتولوا وهم معرضون. يا pili كفر الجحود والاستكبار. Ya tatu كفر الاستكبار، واستكبر وكان من الكافرين. Nani tuongeza nyingine? Kufru nifaq. Taja yako kufru nifaq, ukafiri wa unafiki. Someni kitabu 200 sual wa jawab fi al-aqida cha al-Imam Hafidh Ahmad Hakami rahimahullah, ametaja zile aina za anwa'ul kufr. Hizi chache zimetajwa kwenye kitabu Tauhid ya Sheikh Saleh Al-Fawzan, na kitabu chake cha Tauhid ile mulakhas ile ukadha. Someni ile ya Sheikh Hafidh Ahmad Hakami anwa'ul kufr, ametaja nyingi pale rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo akahukumiwa ukafiri kupitia unafiki, kwa hiyo ana kufuru nifaq. Je, yafaa kumkufurisha sahaba? Wenye ujasiri wa kufanya haya ni Mashia. Iweje Muislamu amesimama kwenye kinara cha msikiti anazungumza hili baya kabisa juu ya sahaba ambaye amehudhuria vita vya Badri? Thalaba amehudhuria vita vya Badri, na waliohudhuria vita vya Badri hakuna mmoja atakayeingia motoni. Sio hivyo wanavyosema? Alihudhuria Badri haingii motoni. Lan yalija an-nara ahadun shahida badran wal hudaybiyah, kama anasema alayhi salatu wasalam, haingii motoni yeyote aliyehudhuria vita vya Badri na sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah walikuwa wangapi wale masahaba? Kwenye sulhul Hudaybiyah walikuwa wangapi wale masahaba? Naam. Jabir anasema radhiallahu anhu, tulikuwa sisi siku ya Al-Hudaybiyah 1400, 1400. Wale ambao Allah amesema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia wale Waislamu wale waliokupa bai'a chini ya ule mti. Hawa ni ahlul Hudaybiyah. Allah amewaridhia, wamesema kwenye Qur'an. Karidhiwa Abu Bakari, karidhiwa Umar, karidhiwa Uthman. Mashia wanasema na makafiri. Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Amewaridhia wale. Sasa iweje kwamba wale walioridhiwa na Allah alafu Allah akawaingize motoni? Yaani yakuwaje kwamba Allah kawaridhia alafu walikuja wakaritaji? Kwa maana Allah hayajui ya usoni. Aliona tu siku ile kwamba moyo wa Abubakar uko safi, moyo wa Umar uko safi, moyo wa Uthman uko safi. Allah akasema nimewaridhia wote hawa wakiwemo Abubakar na Umar. Lakini Allah hajui kwamba hawa mabwana huko mbele huko watakuja kuyafanya ya kuyafanya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumdhulumu Ali bin Abi Talib wakafa makafiri. Kwa hiyo Allah hajui ya mbele. Itikadi hii si ni kufuru? Hii ni kufuru. Almuhim, huyu sahaba amehudhuria Badri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aliyehudhuria Badri haingii motoni. Na katika Sahihi Muslim hadith ya Ali bin Abi Talib kwamba ya Ali au ya mwingine au ya Jabir, alikuja mtoto wa Hatib ibn Abi Balta'a, sio Thalaba bin Hatib, mtoto wa Hatib ibn Abi Balta'a, ghulamu wake, kijana mtumishi, akaja kumshtaki Bosi wake Hatib, ya Rasulullah, la yadkhulanna Hatibun an-nar, Hatib ataingia motoni ya Rasulullah. Kwa nini? Hatib alikuwa anawapiga sana vijana wake. Kwa hiyo akapatwa na hamaki, akaja kumshtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtolea hukumu kwamba huyu ataingia motoni, huyu Hatib anatupiga sana ya Rasulullah. Akasema kadhabta, kadhabta, kadhabta. Kwa lugha ya watu wa Hijaz wanakusudia nini? Ukisema kadhaba kwa Hijaz sio muongo, umedanganya, umekosea. Kama ilivyokuja hadithi ya Ummu Hani. Ummu Hani dada yake Ali bin Abi Talib. Ummu Hani amekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, umemsikia mtoto wa ami yako anaposema kwamba eti yule kafiri aliyetoka Maka ambaye mimi nimempa hifadhi nyumbani kwangu mwenyewe, Ali asema atakuja kumuua. Akasema kadhaba Ali, kadhaba Ali, amekosea Ali. Qad ajarna man ajarti Umma Hani, sisi tutampa hifadhi uliyempa hifadhi wewe Ummu Hani, hauawi huyo. Akasemaje? Kadhaba Ali. So lugha ya Hijaz ukisema kadhab ni kinyume na kadhab kwa lugha ya Waarabu wengine. Kwa hiyo akamwambia kadhabta, innahu shahida Badra, haingii motoni Hatib. Hatib amehudhuria vita vya Badri, maana yake aliyehudhuria Badri haingii motoni. Umeelewana? Vipi mumhukumu huyu sahaba kwamba amekufa na kufru nifaq, na yeye alikuwa ni katika waliohudhuria vita vya Badri? Thalaba bin Hatib badriyun, amehudhuria vita vya Badri radhiyallahu anhu. Ya mwisho ni hadithi ya huyu huyu Hatib bin Abi Balta'a aliyekuwa akitoa siri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaandika siri, anawaandikia Makureshi, anafujisha siri ya jeshi, akampa mwanamke anayekwenda Maka wafikishie Makureshi kwamba Muhammad huku huko hivi, huku kuna maandalizi haya, huku kuna kadha. Akampa mwanamke, mwanamke akaondoka. Akashuka Jibril akampasha habari Rasuli alayhi salatu wasallam kwamba Muhammad, katika wanajeshi wako kuna mmoja ameyafanya haya na haya na haya, amempa barua mwanamke awape habari hizi zako na jeshi lako watu wa Maka. Rasuli alayhi salatu wasallam pale pale akawaita watu kikosi maalum, akiwepo Ali bin Abi Talib, akiwepo na Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami radiyallahu anhu na jamaa ya watu wengine. Akamwambia idhhabu ila rawdati khakhin tajiduna biha dha'ina wa fi ra'siha kitab i'tuni bih, nendeni mahala panapoitwa Rawdati Khakh, na wale wanapajua hapo Rawdati Khakh, mtamkuta hapo mwanamke amepumzika hapo, kwenye misuko ya nywele yake ameficha barua, nileteeni hiyo barua. Kikaondoka kipande cha jeshi saria kikiongozwa na Ali radhiallahu anhu, mpaka pale wakamkuta, wakamwambia yule mwanamke alkitab. Ali hawakusema naye alkitab, leta barua. Yani hakuna mambo usiyojua, wewe toka wapi, unaenda wapi, kwani alkitab. Alif na lam inapoingia kwenye kitabu inakuwa alif na lam yenye kazi gani hapa kilugha? Alkitab lil maarifa. Namtaka mwingine aseme jua huyo maalum, mtaka mwingine lilahadi dhihni, kwamba huyu anajua huyu anachokisema huyu bwana. Lilahadi dhihni, alkitab, yani iko kwenye dhihni yake, anajua yeye mwenyewe kwamba kitabu gani wanakusudia hao. Akasema ma ma'i min kitab, sina barua mimi. Akamwambia alkitab au lanaqlibanna thiyab, Tupe barua au tukuvue nguo tukutachi, chagua moja, tatoa au tukuvue. Akatoa. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Akachukua barua wakaondoka. Barua ikafikishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaifungua inasomwa. Mathalan, min Hatib ibn Abi Balta'a, yatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a kuelekea kwa Quraish. Hawezi kuita makufara, kuelekea kwa Quraish. Hakika huku Bwana Muhammad kuna kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Inasomwa ile barua, mwandishi yupo anasikia. Unakuwaje hapo? Mfano wewe ndo uko hivyo, alafu kuna Amiri Mu'minin Umar yuko pembeni anakuangalia. Unajua Umar yule yuko pembeni anasikia pale yatoka kwa Imam Ali, Imamu alafu. Almuhim, baada ya kusoma ile barua akasimama Umar, da'ani ya Rasul Allah adribu unuqa hadha almunafiq, niruhusu ewe mtume wa Allah nikate shingo ya mnafiki huyu. Hatib roho inataharuki, ya Rasul Allah la ta'jal alayya, mtume wa Allah usimfanyie pupa, yani nisikilize kwanza ya Rasul Allah. Wallahi ma fa'altu hadha kufran au ridan bil kufri ba'da al iman, naapa kwa Allah. Na baadhi ya wakati kiapo kinahitajika hata kama hukuapishwa. Wallahi kwamba ameapa jamani, watu wanashuka kidogo chini. Sijafanya hili kwa ukafiri au kuridhia ukafiri baada ya imani. Nimefanya hivi ya Rasulullah liattakhidha min almushrikina yada yahfadhuna biha qarabati. Bas nimefanya hilo ya Rasulullah nipate msaada kwa wale makafiri wa wahifadhi ndugu zangu, kwamba hawa jamani, Hatibu kule yule mfuasi wa Muhammad kule ametuvujishia habari huyu, basi tumtazameni familia yake basi kwa jicho la huruma na sisi. Ndiyo kusudio langu ya Rasulullah, lakini sijafanya hayo kufran au ridan bil kufri ba'da al-iman. Tumeposikia yale maneno kutoka kwa Hatib alayhi salatu wassalam, akasema sadaqa sadaqa, amesema kweli Hatib. Kisha akamgeukia Umar, wama yudrika ya Umar la'alla Allah tala'a ala ahli Badr wa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kipi kitakujuza ewe Umar kwamba Allah amewatazama watu waliohudhuria vita vya Badri akawaona kwenye mioyo yao ukweli waliokuwa nao? Allah akasema wafanye watu wa Badri watakayo, Allah ameshawasamehe. Huyo aliambiwa maneno kama haya anaingia motoni. Kwa hiyo vipi awe amekufa na kufru nifaq Thalaba bin Hatib? Kwa hiyo wamekidhoofisha kikisa ulamaa wengi, akiwemo Alimamu Ibn Hazmi huyu kwenye Al-Muhalla amekidhoofisha katika upande wa matni yake, anasema matni yake peke yake haikai sawa, achilia mbali kuidhoofisha katika upande wa isnad kwamba kuna Ali bin Yazid bin Judaan, kuna Al-Qasim bin nani, mbali na kuangalia isnad, matni yake haikai sawa. Vipi Rasul alayhi salatu wassalam na utukufu wa daraja lake hana mamlaka kukataa kupokea zaka kutoka kwa yeyote, kwa sababu zaka ni haki ya Allah katika mali. Atakataaje haki ya Allah? Kwa ndani ya matni ya kisa chenyewe yani kuna udhaifu, mbali na kuangalia isnadi ya hawa kina Ali bin Zaid bin Judaan na kina Al-Qasim. Naam, anasema rawahu al-Imam Ahmad min riwayat Ubaidillah ibn Zahl ibn Ali bin Zaid Ibn Jud'an an al-Qasim wa thalathatuhum du'afa, na watatu wao hao wote ni madhaifu. Lakini yusta'nasu biahadithi al-fadaili wa in kanat dha'ifata al-isnad. Anasema Al-Imam Nawawi anaendelea kutetea ile kwamba yafaa kumwaga mchanga mafumba matatu yale. Fumba la kwanza ukasema minha khalaqnakum, na la pili ukasema wa fiha nu'idukum, na la tatu ukasema wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Anaendelea kutetea kwamba ni kweli hiyo hadithi ni dhaifu kwa kuwa ina udhaifu wa watu watatu, lakini yustanasu, huenda ikachukuliwa kwa mali kutumia zile hadithi zilizokuja zikataja fadhailul a'mal, wa in kanat dha'ifata al-isnad, hata kama hii itakuwa ni dhaifu ya isnad, wa yu'malu biha fi at-targhib wa in kanat dha'ifata al-isnad, hata kama hadithi hizo katika hadithi ambazo kwamba huzungumzia fadhailul a'mal, wa in kanat dha'ifata al-isnad, hata kama zitakuwa dhaifu kiisnadi, wa yu'malu biha, na hufanyiwa kazi fi targhib wa tarhib, katika masala ya kuwaraghibisha watu na kuwavuta katika kheri na kuwatisha na kuwahofisha. Yani tumia hadithi dhaifu lakini katika kuwaita watu kwenye kheri, tumia hadithi dhaifu katika kuwahofisha watu na mambo ya shari. Wa hadha minha, na hii hadithi ni miongoni mwa hizo. Wallahu a'lam. Akaishiria hapo al-Imam an-Nawawi. Akajibiwa na al-Imam al-Albani rahimahullah, faljawabu alayhi min wujuhin, jawabu juu ya maneno yake haya min wujuh, yako katika nyanja tofauti. Al-awwal, sura ya kwanza ya kumjibu, anna al-hadith tafsilu al-maz'um, kwamba hiyo hadith aliyoitaja ya Ummu Kulthum alipowekwa kwenye kaburi, Mtume alayhi salatu wasalam akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, rawahu al-Imam Ahmad. Anasema hiyo hadithi laisa fihi tafsilu al-maz'um, haina upambanuzi ule uliodaiwa, upambanuzi ule uliodaiwa haupo, kwamba fumba la kwanza sema minha khalaqnakum, tupa. Fumba la pili chota, tupa, sema wa fiha nu'idukum. Haijataja hadithi hii. Ana alhaditha, kwamba hadithi laisa fihi tafsilu almaz'um istihbabuh, hakuna ule upambanuzi uliodaiwa pendekezo lake, kwamba yapendekezwa wafanye hivi. Fala hujjata fihi, hivyo katika hii hadithi hakuna hoja hiyo aslan. Lau sahha sanaduhu, na tutalisema hilo lau kama isnadi yake ingelikuwa imesihi, wakati isnadi yenyewe pia ni dhaifu. Athani, hoja ya pili ya kumjibu alimamu Nawawi rahimahullah, anna at-tafsil al-madhkura lam yathbut fi ash-shar'i annahu min fadail al-a'mal, kwamba huo upambanuzi uliotajwa haukuthibiti katika sharia kwamba nao umo katika fadailul a'mal, haumo katika fadailul a'mal, hata yuqal, mpaka ikapelekea kusemwa yu'malu bihadha alhadith, eti ifanyiwe kazi hadithi hii, li'annahu fi fadailil a'mal, kwa kuwa hadithi hii ipo katika orodha ya zile hadithi ambazo hulengesha juu ya fadhila za amali. Bal inna tajwiza al-amal bihi ithbatu mashru'iyyati amalin bihadithin dha'if, bal kujuzisha, bal inna tajwiza al-amal, inna tajwiza al-amal bih, bal kujuzisha kuifanyia kazi hadithi hii ithbatu mashru'iyyati amalin ni sawasawa na kuthibitisha kufaa kwa kufanya kazi, kufaa kwa amali, kufaa kuifanyia kazi bihadithin dhaif, hadithi iliyokuwa dhaifu. Wadhalika, na hilo lianna almashru'iyata aqallu darajatiha alistihbab, Kwa sababu ukisema kitu hiki ni mashru'un, chafaa kukifanya mashruu'. Neno mashruu' aqallu darajatiha, daraja yake ya chini kabisa ni kwenye jambo ambalo ni mustahabun. Kwa hiyo ukisema ni mashruu' kwa daraja lake la mwisho kabisa ni sawa na kusema kwamba jambo hili ni mustahab. Wa huwa hukmun min al-ahkam al-khamsa, na istihbabu ni hukumu miongoni mwa zile hukumu tano zinazoitwa al-ahkamu taklifia. Kwa hiyo utathibitishaje jambo hilo kwa hadithi dhaifu? La tathbut illa bidalilin sahih, ambalo halithibiti au hazithibiti hizo ahkamia isipokuwa kwa dalili iliyokuwa sahihi, kama wanavyosema wanawazuoni wa usulul fiqh. Wala yujdi fiha dhaif, na hadithi dhaifu haina tija yoyote ya kulithibitisha hilo, biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo amejibiwa pia katika sura ya pili. Athalith, sura ya tatu ya kumjibu al-Imam an-Nawawi, anna al-haditha dha'ifun jidda, kwamba hii hadith ni dhaifu mno, la yanjabir, bal huwa mawdu' fi naqd Ibn Hibban, bali ni hadith mawdu', imetungwa haina asli katika naqdi ya al-Imam Ibn Hibban alivyofanya naqdi hii hadith. Fa innahu, hakika hiyo hadith fi musnad Ahmad, ipo katika musnad wa Imam Ahmad kutoka katika njia ya Ubaidillah ibn Zahr an Ali ibn Yazid wa huwa Alhani. Ali ibn Yazid ni yule Alhani. Wa qawlu an-Nawawi, na qawli al-Imam an-Nawawi aliposema Ali bin Zaid bin Judaan, khata, ni kosa kwa Imam Nawawi katika kumnasibisha. Amesema bin Judaan wakati huyu ni Alhani, sio bin Judaan, limukhalafatihi lima fi al-Musnad, kwa kuwa amekhalif al-Imam an-Nawawi asili ya yaliyopo kwenye Musnad wa Ahmad. Ukirejea kwenye Musnad wa Ahmad, sio Ali bin Zaid bin Judaan, bali Ali bin Zaid Alhani. Qala Ibn Hibban, hivyo ndivyo alivyosema Ibn Hibban, au amesema Ibn Hibban, Ubaidullah ibn Zahri, Ubaidullah mtoto wa Zahri, yarwi almawdu'at an al-athbat, ana kazi ya kuzipokea hadithi zilizotungwa kutoka kwa mtu ambaye ni thabtun hujja, anawasingizia athbat kwamba wamewasimulia au amemsimulia yeye, lakini hicho anachokisimulia Ali bin Zaid Alhani ni kitu ambacho ni kimetungwa, hakina asli. Anawasingizia athbat. Athbat wingi wa neno thabtun. Wa idha rawa an Ali ibn Yazid, na huyu Ubaidullah ibn Zahri ukimuona kwa Ali bin Yazid, Ali bin Yazid Alhani, ata bitammat, anakuja na vituko kwenye mapokezi yake, vunja vunja, vunja migongo, tammat, tammatul kubra, vunja migongo, vunja mbavu. Wa idha ijtamaa fi isnadi khabarin Ubaidullah wa Ali ibn Yazid wal Qasim Abu Abd الرحمن, wa idha ijtamaa fi isnadi khabarin, na wanapokusanyika katika isnadi ya hadithi hawa watu hawa Ubaidullah wa Ali ibn Yazid wal Qasim Abu Abd الرحمن, lam yakun dhalika al-khabar, haitakuwa hadithi hiyo illa mimma amilathu aydihim, isipokuwa ni katika yale mafungu ya zile hadithi zilizofanyiwa kazi na mikono yao. Kwa maana hawa ni watu watungaji wa hadithi, wakasingizia kwa Bwana Mtume na wakasingizia kwa wale wanaopokea kutoka kwao katika al-athbat. Waddaun wanaitwa waddaun, wanaotunga hadithi kwa maslahi yao, na walikuwepo zamani, walikuwepo wanatunga kwa maslahi yao, wengine wanatunga kwa maslahi almutarazziqa, wapate riziki, wengine wapate hishma, wapate hishma. Na ndio maana ilitokea siku moja kule Iraq, amesimama bwana mmoja katika msikiti anawahadithia watu, akataja kwamba ametuhadithia Ahmad bin Hanbal, ametuhadithia Yahya ibn Ma'in.
Bahati nzuri au mbaya, huyu bwana hamjui Ahmad bin Hanbal wala Yahya ibn Ma'in, na Yahya ibn Ma'in yupo kwenye msikiti, Ahmad bin Hanbal yupo msikitini, anamsikiliza yule, wanamsikiliza yule bwana. Akataja hadithi lake la kutunga tunga baya kabisa, mpaka mwisho amemaliza, wakamwita njoo, amekuhadithia nani bin Hanbal? Kutoka kwa nani mwingine? Yahya ibn Ma'in. Akamwambia mimi ni Ahmad bin Hanbal na huyu ndio Yahya bin Ma'in. Tumekuhadithia lini? Akahamaki. Kwa hiyo mtakamseme dunia nzima hii hakuna Ahmad bin Hanbal isipokuwa wewe peke yako. Dunia nzima hii hakuna Yahya ibn Ma'in isipokuwa wewe peke yako. Basi wakamkamata, akawa hana pa kutokea. Hoja yake ikawa hii kwamba sio Ahmad bin Hanbal wewe, kuna mwingine huko wamehadithia hii hadithi. Walikuwepo nini wengine wakitaka heshima, sababu kipindi kile yani wewe kuambiwa ni muhaddith, wanakaa chini yako watu 2000, 3000, bali laki. Heshima na taadhimu. Hadith wanaheshimiwa muhaddithun. Mpaka sikumbuki ni mji gani walipata habari kwamba anakuja fulani katika al-aimma al-muhaddithun, akapokelewa na mji mzima. Mfalme au amiri wa ule mji akafungua dirisha kutazama, anaona vumbi linatimka, watu wotele wanawapokea watu wa wageni. Akamuuliza kuna nini huko? Akamwambia amekuja Amirul Mu'minin fil hadith. Akamwambia mke wake, hawa ndio wafalme wa kweli, sio sisi. Angalia angalia, sisi tumekaa tu hapa, wewe ukifanya chochote wengine wala wakupendi, lakini angalia ule umma wa wazuni wa hadithi, sharafu ilikuwa zama zile. فإذا كان أحسن أحوال هذا الحديث أنه ضعيف جدا، kama itakuwa hali yake nzuri hii hadithi, hali yake nzuri ni kuambiwa ni dhaifu mno, ndio hali yake nzuri hiyo, fala yajuzu al-amalu bih, haitafaa kuifanyia kazi hiyo hadithi wakati huo, qawlan wahida, kwa kauli moja, kama bayanahu al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyolibainisha hilo al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Tabyinul Ajabi fima warada fi fadli Rajaba, kubainisha ajabu ya yale yaliyokuja kutaja fadhila za mwezi wa Rajabu. Na kitabu kinaitwa kubainisha ajabu ya yale yaliyokuja kutaja fadhila za mwezi wa Rajabu katika hadithi dhaifu, Tabyinul Ajab fima warada fi fadli Rajab.